Tumeamua kusherehekea siku ya figo duniani ndio tukumbuke wale ambayo figo yao iko na shida, tukuje hapo hospitali, watu wote wapimwe ugonjwa wa presha, ugonjwa wa sukari, wapimwe mpaka uzito yao, wapimwe mkojo bure. Hiyo huduma tunapeana bure, ndio tujue. Pengine kuna watu wanafikiri wako na afya nzuri, lakini pengine ukipima pressure unapata pressure iko juu na huyo mgonjwa hajui. So tukigundua hizi ugonjwa mapema, ile sasa shida ya figo kukataa kazi haitakuja kwa sababu tutakuwa tumejua shida ya huyo mgonjwa mapema. Tuko na machines ya kusafisha na figo, tuko na machines 5. So mara moja wagonjwa watano ndio wanaingia na wanashughulikiwa. Mgonjwa mmoja inatakana asafishe at least mara 2 kwa wiki, na kusafishwa mara moja kwa kidney ina cost 8,000 to 9,000 shillings. Mimi kama CEO ya hospitali, I will always encourage wenye wako na hiyo shida ya figo na hata wagonjwa wote ama watu wote wawe na bima, wawe na cover ya NHIF ama bima yoyote lile, ndio wapate usaidizi. Ambia watu wa Marsabit County mikakati ile tunafaa kuweka, lazima tukunywe maji lita 1.5 kwa siku. Tukikunywa maji lita 1.5, figo yetu itakuwa na afya na itaweza kufanya kazi ya usafishaji wa damu. Hawa wagonjwa 31 wanatoka mahali tofauti tofauti. Kuna wale wanatoka Moyale kama 6-7, kuna wale wanatoka Nodo kama 5, kuna wale wanatoka Laisamis kama 5, kuna wale wanatoka Saku kama 5. So hakuna sub county yenye iko na ugonjwa ya figo, yani hakuna watu wenye wako na ugonjwa hiyo ya figo kuliko wengine. Ni kama all the counties are sharing equal numbers from our studies.